Mtazamaji wa Huwa TV, karibu kwenye News Drop. Mimi ni Crispin Kakwaya. Wizara ya Afya nchini Tanzania imesema imejipanga kuwalinda watumishi wa afya kwa kuhakikisha vifaa kinga vinapatikana katika vituo vya kutolea huduma. Vifaa hivyo vitasambazwa katika vituo 32 nchini, huku wizara ikitoa jumla ya barakoa 14,550 na vifaa vya kutolea vitakasa mikono 95 kwa vituo vyote 32. Pamoja na vifaa vingine, wizara imetoa jumla ya mavazi maalum ya kujilinda 100, huku vituo vingi vikipewa mavazi matatu, huku Arusha, Dar es Salaam na Bunge vikipewa mavazi hayo 8 na Tanga, Tabora vikipewa mavazi mawili mawili. Barua hiyo ya mgawanyo wa vifaa hivyo kwa wahudumu wa afya imetumwa kwa mkurugenzi mkuu wa Bohari ya Dawa MSD na imetakiwa kugawa kama ilivyoainishwa. Mtazamaji wa Huwa TV, leo yamefanyika mazishi ya aliyewahi kuwa waziri wa Katiba na Sheria Balozi Dr. Mahiga huko mkoani Iringa, huku akizikwa kwa heshima zote. Mapema leo hii mwili wake ulifikishwa katika kanisa Katoliki Tosamaganga kwa ajili ya ibada ya mwisho na baadaye kuagwa na kisha kuzikwa. Mwenyezi Mungu alitwaa na yeye ametwaa, jina lake lihimidiwe. Huko nchini Uganda, Wizara ya Afya nchini Uganda imesema kuna ongezeko la wagonjwa wengine wawili wa virusi vya korona na kufanya idadi ya maambukizi ya jumla ya virusi vya korona nchini Uganda kufikia 85. Pia wizara hiyo imesema watu waliopona nchini Uganda wamefikia 52 huku kukiwa hakuna ripoti ya kifo mpaka sasa. Takwimu kutoka WHO leo Mei 2 zinaonyesha vifo vya korona Afrika vimefikia 1691 huku jumla ya maambukizi ya korona Afrika ikifikia 40,635. Algeria ikiongoza ikiwa na vifo 453, maambukizi 4154 ikifuatiwa na Misri yenye vifo 406. Wiki chache mara baada ya rais wa Madagascar Andry Rajoelina kuzindua dawa ya mitishamba inayotibu virusi vya korona, baadhi ya nchi nchini Afrika zimeikubali dawa hiyo ya asili kutoka Madagascar. Rais Rajoelina amefanya mazungumzo na baadhi ya viongozi wa Afrika kama vile rais wa Togo, Senegal, Guinea Bissau na Equatorial Guinea, na wote wakionyesha kuikubali dawa hiyo. Mataifa mbalimbali yameshatuma ndege katika nchi hiyo ya Madagascar kwa ajili ya kuchukua dawa. Nchi ya kwanza ilikuwa ni Equatorial Guinea iliyowasili Aprili 29 na kuchukua tani 1.5 ya dawa hiyo. Hata hivyo, taasisi ya tiba nchini Madagascar ANAMEM imeonyesha wasiwasi juu ya ufanisi wa dawa hiyo inayopigwa debe na rais wa nchi hiyo kuwa inatibu virusi vya korona. Rais wa Guinea Bissau amesema anaweza kuchukua dawa hiyo kutoka Madagascar na kuisambaza kwa wanachama wa jumuiya ya ECOWAS. Asante kwa kuwa nasi mtazamaji wa Huwa TV. Unaweza ukatuandikia ujumbe wako kupitia ukurasa wetu wa Instagram @HuwaTV. Mimi ni Crispin Kakwaya, na sasa ni huko Korea Kaskazini ambako kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong-un amejitokeza hadharani baada ya kutoonekana kwa siku 20 na kumaliza uvumi uliokuwa ukienea kuwa amefariki dunia. Mbali na uvumi huo wa kufariki dunia, pia ilidaiwa na vyombo mbalimbali vya habari nchini Marekani kuwa kiongozi huyo wa taifa la Korea Kaskazini amefanyiwa operation ya kichwa. Kiongozi huyo ameonekana akikata utepe mwekundu wakati wa ufunguzi wa kiwanda cha mbolea huko Sanchon, na vyombo vya habari vya serikali vikiripoti na kutoa picha zinazodaiwa kuonyesha tukio hilo. Kim katika picha hizo alionekana akitabasamu na kuzungumza na wasaidizi wake katika sherehe hiyo. Huko nchini Marekani, Rais wa Marekani Donald Trump amesisitiza tena kwamba virusi vya korona vilitengenezwa katika maabara moja nchini China na kwamba taasisi ya virology ya Wuhan ndio chimbuko la virusi hivyo, huku akisema ameuona ushahidi. Trump alisema kitu pekee kilichobakia ni kujua kama walitengeneza kwa bahati mbaya ama walidhamiria. Pamoja na hayo, idara ya intelijensia nchini Marekani inasema bado inafanya uchunguzi kama ni kweli virusi hivyo vilitengenezwa maabara nchini China. Ingawa Trump anaendelea kushikilia msimamo wake na kusema ushahidi wote ameuona, ana uhakika kuwa vilianza maabara nchini China, ila haruhusiwi kusema kiundani kwa sasa. Kunako rubaa za kimichezo, baada ya taarifa kutoka mataifa mbalimbali zikithibitisha uwezekano wa urejeo wa ligi mbalimbali nchini mwao ikiwemo Italia, England na Ujerumani, mapema leo hii nchi ya Ureno imethibitisha kwamba ligi yao itarejea Mei 30. Uongozi wa chama cha soka nchini humo imesema kama mambo yatakuwa sawasawa na serikali itaruhusu, basi ligi hiyo itaweza kumaliziwa kuanzia Mei 30, huku mechi zikichezwa chini ya uangalizi mkubwa pasipokuwa na mashabiki. Asante kwa kuwa nasi kwenye News Drop hivi leo mtazamaji. Mimi ni Crispin Kakwaya.